Hii certificate mlioiandaa ni jambo kubwa sana, hata kama mngewapa fedha kuliko fedha ambayo mngeweza kuandaa. Hivyo akina dada waliopo hapa sasa hivi, mimi mwenyewe kwanza hata niliwageuka ndio nimebadilika. Japokuwa na mimi nimepiga piga kasuti, lakini kwa kweli nimepiga piga tu kwa sababu ujinga. Yaani kwa kweli nimeona wengine kabisa unaweza kusema wape ngapi ngapi hao kuwashukuru. Ni cheti tu ndio jamani, asanteni tu yule maji basi wagani basi. Lakini unafikia tu mahali unasema hawa kama wameamua kujitoa wenyewe kwa nafasi zao, maana yake walijitoa zaidi kuliko kile ambacho ungeweza kuwapatia. Nini alama yao? Wapatie hata karatasi, hata barua, asante kwa yote iliyokuwa umefanyia chama. Mkoa wa Mbeya umebadilika. Tulikuwa na majimbo 7, tumeshinda yote. Tulikuwa na kata 191, tumepoteza kata 5. Mbeya vijijini moja Itewe, hapa Rungwe tunapoteza Kiwira na hapa Swaya. Na Swaya ilikuwa kwetu. Lakini Mbarali tunapoteza moja ile Ubaruku, lakini vile vile Kyela tunapoteza kata moja. Kwa ni kata 5. Hasa kata 5 ni nini? Katika mkoa mzima, wenye viti wote wa vitongoji, wa vijiji wote na wa mitaa ya Mbeya wote ni wa CCM. Na hapa Mbeya ndio madiwani wote CCM, wenye viti wote wa CCM, mbunge wa CCM, kila kitu ni CCM. Unajua huko ndio kuwapuruni watu, huko ndio kudiriti kweli. Tumewafurahi kweli kweli. Lakini Mungu wetu alitaka apange safu nzuri.
Leo tumefanya hafla ndogo kwa ajili ya kuwapongeza wale wabunge wa viti maalum waliothubutu kugombea ubunge viti maalum katika mkoa wa Mbeya. Walikuwa 44, lakini waliorudi nyuma wakawa 26, ambao tumefanya nao kazi bega kwa bega, vumbi yao, mvua yao, utelezi wao, hawakutaka kurudi nyuma, hawakuangalia kile ambacho walikipoteza. Walitanguliza utu mbele, walitanguliza mapenzi mema ya Chama cha Mapinduzi. Na pia tunatambua sana kazi ya Dr. Mary Mwanjelwa. Jamani, ni rahisi kwamba mtu kula hazikutosha, lakini ni ngumu sana kuelewa kwa nini jina halikurudi. Hiyo inakuwa ni mambo ya Chama cha Mapinduzi, lakini haya ya kumfanya Dr. Mary Mwanjelwa aweze kurudi nyuma kwa sababu anakithamini chama. Tulikuwa naye bega kwa bega, tulimpangia kazi, aliweza kuhama nyumbani akaenda wilaya zote katika mkoa wetu wa Mbeya, na tumeona matunda kwa kile alichokifanya. Ametutengenezea sifa ya kupata kura za kishindo na kura za kwa wabunge na kwa rais. Tunaweza tukasema tumeona kazi yake. Nasi tunamwombea kwa Mungu, Mungu ampe utulivu. Kazi kwenye Chama cha Mapinduzi ni nyingi, kikubwa ukiwa mnyenyekevu, na ameonyesha utiifu na imani na Chama cha Mapinduzi. Tulipomuita leo amekuja na tumeshiriki naye kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia ametoa neno la shukrani.
Tukaona kuwa si vyema hili kundi tukaliacha likatawanyika. Wakati mwingine tunaweza tukaliacha tusijue walipo, kitu ambacho katika nchi hii sio mikoa yote wale wabunge waliogombea wakashindwa kura walirudi kutafuta kura za CCM. Kwa hiyo tukaona ni vyema sasa tukatengeneza walau vyeti maalum kwa ajili ya kuwashukuru kwa kile ambacho wamekifanya pale. Kwa hiyo ndio maana tumetengeneza ili tukio la leo. Hawa tunawaambia na tunawaandaa kwa mwaka 2022 ni uchaguzi wa chama ndani ya chama lakini na jumuiya. Kwa hiyo wakati ukifika tutawaomba wote kwa umoja wao waingie kwenye nafasi mbalimbali ndani ya Chama cha Mapinduzi, ndani ya jumuiya ya wanawake, lakini na ndani ya jumuiya ya wazazi. Tutafurahi sana ikiwa wataanza kugombea ndani ya chama na ndani ya jumuiya za chama.
Kwa kweli nimefurahi sana kwa hatua hii, hasa viongozi wa mkoa kututambua na kuthamini mchango tuliotoa sisi kama wana CCM kuleta ushindi wa kishindo kwa mkoa wetu wa Mbeya. Mkoa wetu wa Mbeya una majimbo 7 na yote tumeshinda kwa kishindo. Tunashukuru Mungu heshima yao kwetu sisi mpaka kupelekea kupewa vyeti hivi. Kwa kweli si kazi ndogo, ni kazi kubwa sana, na tunaviheshimu na tunavithamini sana vyeti vyao.
Tukio la leo kwa kweli naona chama kimetupendelea, kwanza kimetupa heshima kubwa sana. Mungu awabariki sana viongozi wetu. Kwa kweli sikutegemea, kwa sababu sio sehemu zote ambazo mtu unaenda kugombea halafu kura zinakuwa chache, kwa maana kwamba kura hazikutosha, lakini bado wamekuwa na sisi katika michakato yote, Tunaenda huku tukiomba kura za heshima kwa madiwani, wabunge, hadi kura za rais, lakini bado wakaona haitoshi kwamba uchaguzi umeisha, lakini bado wametumia muda wao kutuita kama chama, kutupatia cheti cha heshima, cheti cha hongera, cheti cha pongezi. Kwangu mimi naona ni upendeleo mkubwa sana, kwa sababu mimi ni nani mbele ya Mwenyezi Mungu? Wapo wengi wamegombea Tanzania hii, lakini sidhani kama wamepata cheti cha pongezi kama ambavyo leo hii mimi nimepewa cheti cha pongezi. Naamini kwamba chama kimetambua mchango wangu, na mimi ninaahidi mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba sitakiangusha chama, nitafanya kazi ya chama kuhakikisha chama kinaendelea kwenda mbele.
Cheti kizuri kabisa hiki hapa, cheti kizuri, na nasema kwamba mimi kama mwanachama wa CCM kindakindaki nitaendelea kutetea chama changu cha Mapinduzi na nitaendelea kukipigania mpaka mwisho, na baada ya hapo nitaendelea kufanya mambo ambayo yataweza kuleta ushindi katika chama changu kwa kuhamasisha vijana wenzangu na jamii na watu wenzangu na jamii wenzangu, hasa wanawake na makundi mengine, ili kuendelea kuona mazuri chama kinachokifanyia.
Leo ni kitu ambacho tunaona sisi kama wagombea au watiania ni surprise kwa kutunukiwa cheti cha shukurani, kwa sababu tuliona tunakifanyia chama chetu cha Mapinduzi kwa mapenzi yetu yaliyo mema. Hususan mimi nilikichukulia chama changu kwamba mimi nawajibika kukitafutia kula, lakini thamani walioiona UWT katika mkoa wa Mbeya, lakini pia na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya kutupa cheti cha shukurani, tumeona ni heshima, lakini ni utaratibu ambao chama chetu cha Mapinduzi kinathamini wapiga kura. Lakini pia mimi nasema kwamba kwenye Chama cha Mapinduzi tuna kazi nyingi. Katika kugombea, haijalishi umekosa au umepata, tunatakiwa tukipiganie Chama cha Mapinduzi, kwa sababu yule aliyepata pia ana uwezo wa kufanya kazi kama yale ambayo tulipata. Lakini cha muhimu ambacho mimi nitakifanya kama mgombea ni kutoa mawazo yangu na nguvu zangu, yale yote vision yangu ambayo nilikuwa nimeipanga kukifanyia Chama cha Mapinduzi, nitawapa wale walioshinda ili tuweze kuijenga nchi yetu kimaendeleo, lakini pia kukijenga Chama cha Mapinduzi.
Kitu ambacho nimeweza kufurahi na kumshukuru Mwenyezi Mungu, chama kama chama kutuheshimisha kwa kutupatia hizi certificate. Hii inaweza ikaleta pia heshima hata katika familia zetu, kwa sababu tupokuwa tunaaga tunaenda kutafuta kura na vile tupokuwa tumetia nia, watu wengi walitudharau, lakini kupitia hii certificate ninaamini kabisa tunakwenda kuheshimika hata huko majumbani mwetu. Kwa hivyo nawashukuru sana chama, nashukuru pia jumuiya ya wanawake mkoa wa Mbeya. Mungu awabariki sana sana sana. Mimi binafsi nimefurahi, asante.
Hiki chama ni chama cha watu wote, kimetupa heshima ya ajabu sisi kuonekana ni watu ambao tumefanya jambo kubwa sana katika kufanya kazi hii ya kutia nia. Kwa kweli sisi tumeonekana kwamba ni watu miongoni mwa viongozi wakubwa sana ndani ya chama. Kwa kweli tumefurahi, hiki chama tutakiendelea kukitetea, kufanya kazi yoyote ile ya chama kiweze kusonga mbele, hatimaye watu wote waliokuwa katika vyama vingine waweze kuingia katika Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni kila kitu katika maisha ya kwetu.